Baada ya Eric Kabendera kukiri mwenyewe kutenda makosa katika mashtaka ya utakatishaji fedha na kukwepa kodi na kukubali kulipa fidia ya jumla ya milioni 100,250,000 kama kianzio na kisha kulipa wastani wa milioni 29 kila mwezi kukamilisha makubaliano ya kisheria aliyosaini. Tumeshuhudia kwa kasi kubwa mwanasiasa anaelekea kuwa uchwara na mchumia tumbo lake ambaye amejivika utetezi wa kila jinai hapa nchini na kuivisha usiasa, ndugu Zitto Kabwe akiandika mitandaoni kuwa Kabendera amenunua uhuru wake. Zitto anadai bila aibu wala haya kuwa Kabendera amelipia kuipata haki yake ya kuwa huru, huku akijua wazi kuwa mahakama ya Tanzania haijawahi hata siku moja kuuza uhuru wala kutaraji kuuza haki ya mtu. Kupitia makala haya yaliyoandaliwa na ndugu Habibu Mchange, nitakufahamisha hasa kilichomponza Kabendera. Kabendera katika kuhakikisha anatekeleza uhalifu wa kutakatisha fedha alisajili kampuni mbili ambazo hazikuwa hata na ofisi, na katika usajili akadanganya ofisi zipo eneo ambalo kumbe ni nyumbani kwake. Zitto na wenzake wanafahamu wazi kuwa Machi 23 mwaka 2010 Kabendera alisajili kampuni ya Vox Media Center Limited na akapewa cheti cha usajili namba 75572 kutoka BRELA, lakini mbaya zaidi alitumia anwani ya posta ya mtu binafsi ambaye ni miongoni mwa genge lake la uhalifu ambayo ni PO Box 7439 na kueleza kuwa ndiyo anwani ya kampuni yake. Januari 11, 2016, Kabendera na mkewe Loy Philip Kabendera walifungua tena kampuni ya PR Public Relation inayojulikana kama Sweetop Company Limited yenye cheti cha usajili kutoka BRELA namba 122885. Katika usajili wa kampuni hiyo, Kabendera amekiri kuwa waligushi fomu mbalimbali na kudanganya kuwa ofisi zipo block namba 13 plot 23 Mbweni Mpiji, ambapo baada ya uchunguzi ikabainika eneo hilo ni nyumbani kwake. Alitumia taarifa hizo za uongo kuomba leseni ya kufanya biashara ya public relation, yani PR, na akapatiwa leseni namba 22 09221. Mara baada ya kukamilika mchakato wa kufungua kampuni, Kabendera na mkewe na wenzake wakaanza kufungua akaunti nyingi za benki, nyingine kwa ajili ya dola za Marekani na nyingine ya pauni na akaunti binafsi, na baada ya hapo akaanza kuingiziwa fedha kutoka nje na ndani ya nchi. Inafahamika kuwa Aprili 2 mwaka 2016, Kabendera na mkewe walifungua akaunti namba 0250440251 400 kwa ajili ya kuingiza dola za Kimarekani na nyingine namba 0350440251 400 kwa ajili ya paundi za Uingereza katika benki ya CRDB. Na pia Kabendera alifungua akaunti binafsi kwa ajili ya dola za Marekani yenye namba 02 502754 64 500 na nyingine namba 01 J2 01 32 48 400 CRDB tawi la Kijitonyama. Baada ya hapo, mamilioni ya shilingi, dola na pauni yalianza kuingia kwenye hizo akaunti, huku nyingine zikihamishwa kutoka akaunti za kampuni kwenda akaunti binafsi, kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Kati ya tarehe 1 Januari 2015 na tarehe 29 Julai 2019, Kabendera alipokea fedha za Kimarekani US dola 230,358 na senti 83, sawa na zaidi ya milioni 534 za Kitanzania kwenye akaunti yake binafsi ambazo zilitoka kampuni mbalimbali za nje na ndani zikiwemo K2 Intelligence Limited, Palladium Tanzania Limited, Eurasia Group Limited, International Crisis Row na nyingine nyingi za nje.
Kati ya Januari mosi 2015 na Agosti 29, 2019, Kabendera na mke wake wakiwa wanahisa na wakurugenzi wa Ctrip Company Limited walipokea dola za Marekani 432,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.01. Kabendera pia katika wakati huo huo aliingiziwa kiasi cha paundi za Uingereza 119,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 305 za Kitanzania. Pamoja na kupokea kiasi hicho cha fedha kutoka ndani na nje ya nchi, Kabendera alikiri kuwa hakuwahi kulipa kodi, yaani tax return. Kabendera mwenyewe amekiri kuwa yeye na mkewe kati ya Julai 29 na Julai 9 mwaka 2019 walihamisha dola 25,303 kutoka Ctrip Company Limited kwenda akaunti binafsi ya Kabendera, na katika kipindi hicho chote alilipa kodi ya shilingi 1,376,400 tu na kukwepa kulipa kodi ya shilingi milioni 173,249,047. Kabendera amekiri kutenda makosa hayo yote na kusaini makubaliano na ofisi ya mashtaka na kukubali kulipa fidia, ambapo amelipa shilingi milioni 100 kwa makosa ya utakatishaji wa fedha na shilingi 250,000 kwa kosa la kukwepa kulipa kodi. Imani yangu ni kwamba umefahamu ukweli wote kuhusu sakata la Eric Kabendera, kesi yake ilikuwa inahusu nini, lakini pia na maamuzi ya kesi hiyo. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akizungumza ni juu yako sasa kupima ukweli uko wapi, kwa sababu ukweli wote tayari tumeshakupatia. Endelea kusubscribe kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye Twitter na mtandao wa Instagram ni Jamvi Online TV. Na mpaka wakati mwingine, bye bye.